Yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kuweza kutufikisha mwaka 2020 tukiwa salama, mashabiki wetu wa Yanga pamoja na wapenda soka wote wa Tanzania. Nawashukuru kwa hilo. Pili, sisi kama Yanga technical bench pamoja na wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho ambao tutakaokutanisha dhidi ya Simba. Ukituangalia sisi kama wachezaji kambini pamoja hata kwenye mazoezi, kila mchezaji ana morali na anaonesha kweli anaitaka mechi ya kesho kuweza kuhakikisha kwamba tunawafurahisha mashabiki wetu kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa zaidi mimi ningeweza kukiongelea zaidi kwamba unajua siku zote katika mchezo wa mpira hautakiwi maneno mengi. Maneno siku zote sisi tunawaachia mashabiki nje. Ila sisi kama wachezaji tunaenda kuzitizama dakika 90 zinasemaje na ni nani ambaye alijiandaa vizuri ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ila mimi ningependa kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi tu kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae, wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara, maneno ya mashabiki wa Simba, oh tutawafunga 7, tutawafunga 8, sijui tutafunga 5, sijui tutampa rais huyu zawadi. Au ni maneno tu, kwa sababu maneno angekuwa anacheza pale uwanjani, naamini saizi sijui hata hao watu walikuwa wanaongea tangia zamani saizi wangekuwa mbali zaidi. Lakini siku zote mchezo wa mpira bwana, mchezo wa kuheshimika, una matokeo ya hatari. Unaweza ukatoka nyumbani katika kichwa chako umetoka na matokeo yako kwamba naenda pale nachukua pointi 3, unashangaa unafika pale unapigwa 2, afu unatoka pale tena unaanza kufanya mambo mengine ambayo hata jamii haipendezeshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba wasitoke tu na pointi zao 3, tunaona magoli yao wakatoka nyumbani kwao wakiamini kabisa kwamba tunakwenda uwanjani pale tunaenda kumfunga Yanga goli 3, 4, 5. Yaani watoke na akili yao kabisa wakijua kabisa ule ni mchezo wa mpira na mchezo wa mpira dakika 90. Yoyote yule ambaye atakayefuata yale maelekezo ya mwalimu wao basi ndio atakayeweza kuibuka na ushindi katika mchezo ule. Hayo tu. Ukiangalia kabisa kweli unaloongea unalozungumza ni la kweli kabisa, na technical bench ile swala wameshaliona na wamelifanyia kazi ndani ya siku 2-3 hizi ambazo tulikutana mazoezini, na hasa ukiangalia hata kwa kipindi hichi kwamba kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji na maingizo mapya wamekuja, na tunaona kabisa kwamba wana uwezo kufiti katika zile nafasi na kuweza kufanya kitu bora zaidi kilichokuwa bora na kuweza kuwafanya mashabiki wa Yanga waweze kutabasamu muda wote.